Mgogoro unaoonekana kufukuta kati ya Urusi na Ukraine umeendelea kushika sura mpya wakati ambapo majeshi ya Urusi yameendelea kukabiliana na vikosi vya Ukraine katika miji mbalimbali. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameamuru kwamba vikosi vya kuzuia mashambulizi vya nchi hiyo viwekwe katika hali ya tahadhari. Putin amesema amemtaka waziri wa ulinzi na mkuu wa majeshi kuviandaa vikosi hivyo. Putin ametaja vikosi vya kuzuia mashambulizi kwa silaha za kujikinga, lakini hakutaja wazi wazi vikosi vyake vya nyuklia. Viongozi wakuu wa nchi zinazoongoza jumuiya ya kujihami na NATO wanatoa kauli za uchochezi dhidi ya nchi yetu. Hivyo naamuru vikosi hivyo katika jeshi la Urusi viwekwe katika utaratibu maalum wa tahadhari, alisema Putin wakati akihutubia kupitia television. Hatua hiyo ameichukua kutokana na vikwazo kadhaa ambavyo vimewekwa dhidi ya Urusi baada ya nchi hiyo kuivamia Ukraine, ambavyo vinaonekana kuyumbisha uchumi wa Urusi. Kwa upande wake, Ukraine imesema kwamba mji wa Kharkiv bado uko mikononi mwa vikosi vyake. Taarifa hii ni kutokana na shambulizi la mapema lililofanywa na vikosi vya Urusi. Mji huo na maeneo yanayozunguka ikiwemo bomba la gesi ulilengwa na mashambulizi ya usiku kucha kwa bunduki na magari ya kijeshi ya Urusi yaliripotiwa kuonekana majira ya Jumapili asubuhi. Hata hivyo, baadaye gavana wa Kharkiv Oleh Syniehubov aliandika katika mtandao wa Telegram kwamba mji huo uko chini ya udhibiti kamili wa Ukraine baada ya kudai kuwa vikosi vya Ukraine vimesambaratisha wanajeshi wa Urusi wakati wa operation. Wakati huo huo, Ukraine imekubali kushiriki katika mazungumzo ya amani na Urusi, ambapo wajumbe wa pande zote mbili wamepanga kukutana katika eneo la mpaka kati ya Belarus na Ukraine. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa ya ofisi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Taarifa inasema hakuna masharti yoyote yaliyowekwa katika mazungumzo hayo ya mpakani. Awali Zelensky alikataa kukutana na wajumbe wa Urusi katika eneo lililoainishwa na serikali ya Urusi kwa madai kwamba taifa hilo kwa sehemu fulani lilipanga uvamizi wake nchini Belarus. Huku hayo yakijiri, Rais Zelensky amefungua mashtaka dhidi ya Urusi katika mahakama ya juu kabisa ya Umoja wa Mataifa ya mjini The Hague kufuatia mgogoro baina ya mataifa hayo mawili. Hata hivyo, haijawekwa wazi sababu za kesi hiyo kufikishwa katika mahakama ya kimataifa ya haki ICJ. Maafisa wa mahakama hawakuweza kupatikana mara moja kueleza hatua hiyo. Lakini katika ukurasa wake wa Twitter, Zelensky ameandika kwamba Urusi lazima iwajibike kwa kuendesha kile alichokiita mauaji ya halaiki na kuhalalisha kwa ukandamizaji na kuomba uamuzi wa haraka wa kuiamuru Urusi kusitisha shughuli zake za kijeshi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema uamuzi wa kuruhusu upelekaji wa silaha Ukraine ilikuwa njia pekee ya kukabiliana na uchokozi wa Putin. Wakati huo huo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema uamuzi wa kuruhusu upelekwaji wa silaha Ukraine ilikuwa njia pekee ya kukabiliana na uchokozi wa Putin. Akilihutubia bunge la Ujerumani katika kikao maalum kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, Scholz amesema ni Putin ndio amechagua vita, hivyo sio watu wa Urusi, hivyo lazima waone wazi kuwa hivyo ni vita vya Putin. Scholz pia ametangaza mpango wa kuongeza matumizi kwa jeshi la Ujerumani, akiahidi euro bilioni 100 kwa bajeti ya mwaka 2022 kwa majeshi yake na kurudia ahadi yake ya kufikia 2% ya matumizi ya pato la taifa katika ulinzi sambamba na matakwa ya NATO. Katika kuishambulia Ukraine, Putin hataki tu kuitokomeza nchi hiyo kutoka kwenye ramani ya dunia, bali anavuruga muungano wa usalama wa Ulaya ambao tumekuwa nao tangu Helsinki, alisisitiza Scholz wakati akiwahutubia wabunge. Ama kwa upande mwingine, wizara ya uchukuzi na miundombinu ya kidigitali ya Ujerumani imetangaza kwamba ndege za Urusi zimepigwa marufuku katika anga ya nchi hiyo kuanzia saa 9 alasiri Jumapili. Waziri anayehusika na wizara hiyo Volker Wissing ametangaza uamuzi huo baada ya nchi nyingine kadhaa kufunga anga zake kwa ajili za ndege za Urusi. Ujerumani imeungana na nchi za Ulaya Mashariki ambazo ni wanachama wa Umoja wa Ulaya pamoja na Uingereza katika kuchukua hatua hiyo. Nchi nyingine kadhaa zilizoungana na Ujerumani Jumapili ni pamoja na Italia, Iceland na Uholanzi. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Liz Truss ameonya kuwa vita ya Vita vya Ukraine havitamalizika haraka. Truss amekiambia kituo cha television cha Sky News kwamba wanahitaji kujiandaa kwa safari ndefu, kwani inaweza kuchukua miaka kadhaa, kwa sababu wanachojua ni kwamba Urusi ina vikosi imara. Amesema licha ya vikwazo vikali sana dhidi ya Urusi, itachukua muda kwa uchumi wake kuathirika. Aidha, Truss ameonya kwamba Rais Putin anaweza kutumia njia mbaya zaidi na matokeo ya vita yanaweza kuwa mwanzo wa mwisho wa utawala wake nchini Urusi. Kwa upande mwingine, Rais Putin amefanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett. Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett amezungumza na Rais Putin kwa njia ya simu kuhusu mzozo wa Ukraine. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel imeeleza kuwa viongozi hao wawili wamejadiliana kuhusu hali inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Ikulu ya Urusi, Kremlin, imesema kuwa Putin amemweleza Bennett kuwa operesheni maalum ya kijeshi kulinda Donbas. Putin pia amewashutumu maafisa wa Ukraine kwa kupoteza fursa ya kufanya mazungumzo baada ya Urusi kuvamia Ukraine. Taarifa hiyo imeeleza kuwa Putin pia amesema ujumbe wa Urusi uko kwenye mji wa Gomel, Belarus, na uko tayari kwa mazungumzo na wawakilishi wa Ukraine ambao bado hawajatumia fursa hiyo. Ikulu ya Urusi imesema Bennett kwa upande wake amependekeza Israeli iwe mpatanishi katika mazungumzo baina ya Urusi na Ukraine kwa lengo la kusitisha uhasama. Taarifa kutoka shirika la habari la Israel Kan lilieleza kwamba Rais Zelensky aliomba Israel kuwa mpatanishi baada ya Urusi kuivamia Ukraine. Bennett na Zelensky walizungumza siku ya Ijumaa. Mpaka sasa zaidi ya wakimbizi 360,000 wameikimbia Ukraine. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR amesema idadi ya wakimbizi wanaokimbia vita nchini Ukraine imezidi watu 368,000. Katika taarifa yake aliyoitoa kupitia mtandao wa Twitter, amesema idadi hiyo inazidi kuongezeka. Aidha, msemaji wa UNHCR Chris Maizière amesema kuwa makadirio ya Jumamosi zaidi ya watu 150,000 wamekimbilia Poland na mataifa mengine ikiwemo Hungary na Romania. Poland imesema hadi Jumapili mchana zaidi ya wakimbizi 156,000 wameingia katika mipaka ya taifa hilo katika kipindi cha saa 48 pekee. Shirika hilo limesema wakimbizi wengi ni wanawake na watoto. Naye kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameendelea kutoa wito wa kumalizwa kwa mapigano ya Ukraine ambayo yameingia siku ya 4 baada ya Urusi kuivamia nchi hiyo. Akizungumza na waumini katika uwanja wa Mtakatifu Peter, Papa Francis ametoa wito wa kufunguliwa haraka kwa njia za kibinadamu kwa ajili ya raia wanaokimbia mashambulizi.